Mambo vipi mtazamaji wa Master Voice Online TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Bana, leo tumepita katika ukurasa ule wa kwake Askofu Bagonza. Ameandika ujumbe mrefu kwelikweli na mzito kwelikweli kumhusu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, hasa katika shughuli zake ambazo anazoendelea kuzifanya na ziara zake huko katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Sasa Bagonza katika ukurasa wake ule wa Facebook unaojulikana kwa jina la Kalikawe Lwakalinda Bagonza ameandika ujumbe kama ufuatavyo. Anasema Mwigulu ana haki ya papo kwa papo au haki fasta. Katikati ya mkwamo wetu, Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba ameibuka na njia mpya iliyokuwepo zamani, ni njia ya haki ya papo kwa papo au haki fasta. Nampongeza. Wajaluo wanasema usiku ukigoma kupambazuka, anaamka na kuanza kazi. Na shauri tusimkatishe tamaa kwamba naye atashindwa kama walioshindwa akina Sokoine, Mrema, Lowassa na JPM. Kila mtu ana nyota yake. Wajaluo wanazuia mtu kupumlia pua ya mwenzake. Kwa kuwa ameamua, nami namtia moyo kwa kumshauri azingatie yafuatayo hata kama hatayapenda. Moja, mfumo wetu wote ni mbovu, ni kama unachota maji na kuweka kwenye ndoo yenye matobo, haitajaa. Mbili, aliyemteua ndiye aliyewateua, anaowawajibisha na kuwabaragaza mikutanoni. Naamini miongoni mwao wanaweza kuwemo wanaosikilizwa kuliko yeye. Si mshauri akimbie au aende polepole, na kukaa katikati ni pagumu. Tatu, makamu mwenyekiti wa chama chetu ametangaza kuwa hali ya rushwa ni mbaya sana. Wapo wasiogusika na wakiguswa hautakuwa salama. Wasipoguswa rushwa haitaisha. Tufanyeje? Jifanye unaishughulikia na yenyewe itajifanya inakushughulikia. Nne, anachofanya ni kama kutumia ndoo ya mchanga kuzima moto wakati anasubiri gari la faya ambalo halina maji. Inasaidia kujenga matumaini. Tano, kuna mamia ya wakandarasi na wafanyabiashara wanaoidai serikali mabilioni. Wengine wamefilisika, wengine wakafa na wengine wana kesi mahakamani. Kama yuko serious, ebu jaribu kumpa siku 7 anayedai au alipe toka mfukoni mwake. Sita, kuna watendaji wanatamani waamuru wawalipe wanaodai kutoka mifukoni mwao ili ukiondoka wajirudishie mara 10. Haki ya papo kwa papo ina matobo. Nimesikia sikuota. Haki fasta ina sharti moja kuu lisilobadilika: toa kwanza bolt kabla ya kuona kibanzi. Waliomzushia mke wake kuwa ana magari ya Esther wanajipanga kuja na mengine, na kusii wawai. Kama una lisilo sawa kwenye integrated box, tangaza kabla hawajatangaza. Unaweza kuzushiwa kutwishwa mimba wakati wewe ulishafunga. Hii vita isiwe yako mwenyewe. Jisafisheni nyote na muinuke wote, kila mmoja wenu aimbe haki. Mtatoboa, msiionee haya haki, itawavusha. Sitamani kusikia siku moja ukilia, baba mama, mbona umeniacha? Nafasi hiyo haina comprehensive insurance. Tisa, nia yako ni njema, lakini haitoshi wakati ndio mbaya, na tuna vita nyingi kwa wakati mmoja. Ukiamua kurudi nyuma, rudi kinyumenyume, usigeuke na kupiga mbio, watakumaliza kwa mishale. Vita hii haitaki kuchanganywa na hila. Usimruhusu mtu kukushirikisha mpango wa hila, hata kama mliwahi kufanya hila pamoja. Pia usidiriki kumshauri mkubwa wako kufanya hila. Si unajua hata akifanya ikibuma unakamatwa wewe. 11. Matatizo ni mengi, majibu mmeakalia. Taifa ni kubwa mno, haliwezi kuongozwa na muono mmoja. Hata Musa alihitaji msaada. Rizianeni na neno haki, baraka zitafunguka. Wajaluo wanasema akusindikizaye asiweze kukufikisha, ni bora arudi nyumbani uendelee peke yako na kuzoea safari.
Nami narudi, mnaopenda kutukana itukane, rushwa iondoke. Huo ndio ujumbe wake Askofu Bagonza ameuandika katika ukurasa wake wa Facebook. Kuna komenti nyingi sana pale zimeshushwa, kwa hiyo ukipitapita katika ukurasa wake utaweza kuona hizo comment. Hii ni Master Voice Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Asante.